No, for you have done for me. You will do. Jesus, you have done. You have done. You will do. You what no
Mtazamaji, jina langu naitwa Reverend Elizabeth Wahome Karanja na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Wakati huu ningependa tukaweza kuongea ama kuangalia maisha ya mchungaji Diana, ni kwa sababu sote tunamuelewa kama mwimbaji, lakini kabla afike mahali hapa, kunayo maisha, kunayo mahali, kuna mahali ambapo amepitia. Ningependa tukaweza kuelewa na kujua kile ambacho hakika Mungu ameweza kufanya katika maisha yake. Lakini kabla hatujaanza, ningependa tukaweza kuomba. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza na tunakuinua. Tunakushukuru ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Wewe ni mwema na hakuna Mungu kama wewe. Tunapoendelea Baba wetu kuongea Jehova, ninaomba Mungu wetu kaweza kutupatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba wetu, maneno ya vinywa vyetu, mawazo ya mioyo yetu yakapate kibali mbele zako na hata mbele za watu wako. Asante Baba, ni kwa sababu hata ya wale ambao watakaotazama video hii Baba, ninaomba Mungu wetu ya kwamba maisha yao yakaweza kubadilika katika jina la Yesu. Ushuhuda huu ukaweza kuwatia moyo, ukaweza kubadilisha hali, ukaweza kuwaokoa Baba katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Tunakutukuza na tunakuinua tunapokabidhi nafasi hii mbele zako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini na hata kushukuru. Amen.
Amen.
Tuko na binti mrembo hapa, ni mchungaji, na ningependa akaweza kutueleza kidogo kumhusu. Hebu tuanze. Diana, Bwana asifiwe.
Yeah. Amen.
Tuambie wewe unaitwa nani, umetoka wapi, ulizaliwa wapi? Ni vizuri kujua maisha ya mtu.
Mchungaji, umeniuliza swali mzuri sana kwa sababu ni kusema ukweli, hata kama ninaimba gospel na ninahubiri nikiombea watu, kusema ukweli kuna kule nimetoka. Watu husema wametolewa mbali, lakini mimi najua kule nimetolewa ni zaidi ya mbali. Kwa majina yangu naitwa Diana Mureithi au Mama Afrika na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi nimezaliwa upande wa Meru, sehemu inaitwa Chogoria, iko Tharaka Nithi County, Magutuni. Huko ndiko nimezaliwa na nikalelewa pale na wazazi wangu wapendwa. Mamangu anaitwa Atanasia Mukwanjero na babangu anaitwa Virinjirio Mureithi, na nikazaliwa nikiwa mtoto wa tatu kwa watoto saba. Wale wako mbele yangu wote ni wasichana, alafu sasa tukachanganyikana hao wengine wenye wako chini yangu.
Kwa hivyo wewe ni watatu katikati ya watoto saba.
Yes.
Kwa hivyo ulilelewa mahali pale, ukakuwa mahali pale, ukawa msichana mkubwa, ukasomea tu mahali pale.
Wacha nikwambie mchungaji. Kwanza wacha nikurudishe hapo nyuma kidogo, nikwambie nililelewa kwa kijiji kilikuwa ni kidogo sana. Kijiji yetu ilikuwa sehemu kidogo, lakini ilikuwa na watu wengi zaidi. Maana familia zilikuwanga familia moja iko na watoto wengi. So tulijipata kwa kijiji kubwa, kijiji kidogo na tuko watu wengi sana. Na ni kijiji ilikuwa na shida mingi sana. Shida za kila aina. Si chakula, si mavazi, si masomo. Kijiji yetu ilikuwa chini sana.
Kulingana na vile ambavyo umeelezea, ulikuwa wewe ni watatu katikati ya watoto saba, na ukasema ya kwamba katika kijiji hicho chenu kulikuwa na ni kijiji kidogo, lakini watu ni wengi sana. Kwa hivyo mlijikuta mkiwa watoto wengi sana. Je, kunazo changamoto ambazo uliweza kupata katika hali yako ukiendelea katika kukua?
Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kusema ukweli changamoto nilipatana nazo.
Na mimi changamoto zilinianza tu nilipokuwa katika tumbo la mamangu. Na kile kinafanya niseme hivyo ni kwa sababu challenge ilianzia pale na shida zangu zilianzia pale. Wakati mamangu aliweza kubeba mimba yangu, kuliingia shida katika jamii. Kwa sababu alianza kuwekewa vikwazo sababu alikuwa amezaa wasichana wawili mbele yangu.
Aha.
So vile alibeba mimba yangu, watu wa familia waliona tu atazaa bado msichana na hawakutaka azae msichana tena.
Msichana. Na walijuaje?
Yani ni ile tu sasa, ni ile tu kusense na kuongea vitu zenye unajua ama hujui. So hapo ndio shida yangu ilianzia, maana mamangu hakunibeba kwa tumbo akiwa na amani, alikuwa anatukanwa, alikuwa anafukuzwa, akiambiwa yeye ni mtu wa kuzaa wanawake. Kwa hivyo anaweza rudi kwao, babangu awe mwenye atakuwa anazaa vijana.
Ina maana kwenu mama kuzaa wasichana tupu, hiyo ni shida kubwa.
Wakifuatana wakati huo, ilikuwa shida.
Lakini Mungu ni mwema, amebadilisha hali hiyo.
Mungu ni mwema, saa hii hali imebadilika. Hata mtu azae wasichana 10 sasa hali imebadilika, maana pia wasichana huko pia saa hii wanagawiwa hata shamba. Saa hii wanatambulika pia ni watu wa maana, na ni mtoto wa kike ni kama tu mtoto wa kiume.
Aha. Aha.
At least saa hii sasa tunashukuru Mungu. Lakini pale mbeleni ilikuwa shida, na ndio maana mamangu alipitia hiyo shida yote na akabeba hiyo mimba na hiyo shida yote, akivumilia, akifukuzwa, akienda akirudi, pamoja na hizo stress zote. Lakini yeye aliniambia alikuwa akiomba Mungu sana nikiwa ndani ya tumbo lake aweze kuzaa mtoto kijana, ndio marriage yake iwe na amani, na alikuwa anaona kama Mungu amesikia maombi yake. Lakini wakati alienda hospitali,
Hebu nikuulize swali sasa. Wakati alipokuwa amebeba mimba yako, akiwa amekubeba kwa tumbo lake, yeye ndani yake alifikiria ya kwamba atazaa kijana ama atazaa msichana?
Yeye kulingana na yale maombi alikuwa anaomba Mungu, yeye sasa alikuwa anaona Mungu amesikia maombi yake.
Aha.
Sasa alikuwa anatarajia kijana hata yeye.
Kijana. Aha.
Huyo ndiye alikuwa anatarajia. Na
Kuna jambo haikufanyika hivyo?
haikufanyika hivyo kwa sababu wakati alienda maternity kujifungua sasa mimba yangu, si we ni mama unaelewa, wakati mama anajifungua mtoto, daktari huwa wanamwambia hongera, umejifungua mtoto kijana ama mtoto msichana, mnafurahia pamoja na wao. Mamangu wakati aliinuliwa mimi akaambiwa hongera, umezaa mtoto msichana, yeye alistuka, akashikwa na huzuni, akatokwa na machozi, akajua huyu na yeye atarudi na yeye wapi, atamlelea wapi.
Aha. Aha.
Badala afurahie mtoto alishikwa na huzuni sababu ya ile pressure ilikuwa nyumbani. Lakini kwa sababu hata ikizaa moto inanyonyesha tu, ilibidi ajikaze aseme mtoto ni wake, na akasema hata mtupa.
Eh. Akarudi kule kule. Akarudi.
Alirudi tu na mimi nyumbani.
Aha.
Sasa kurudi nyumbani sasa ikawa ni wazi, wale wale wakaanza kusema, si tulikuwa tukisema ni vile tu amezoea kuzaazaa wasichana hapa, lakini lazima atarudi kwao.
Aha. Mhm. Mhm. Hawa ni watu walisema. Na je, mume wake ambaye ndiye baba yako alimpokeaje?
Hao ni watu wa familia. Wacha nishukuru Mungu kwa sababu ya babangu, kwa sababu hata kama kulikuwa na shida za jamii, masista zake, wazazi wake, watu wa kijiji, alikuwa anajaribu kumshikilia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini saa zingine unajua, saa zingine lazima asikize wazazi wake.
Mm.
So saa ingine wazazi wakisema huyo aende, saa ingine anakuwa hana otherwise.
Eh.
Inakuwa ni mng'ang'ano kati yake na wazazi. Nashukuru Mungu kwa sababu babangu alinipenda. Alinipenda na akanionyesha upendo wa kila aina.
Mhm.
Mpaka wakati ilifikia hata kufa kwake, sababu baadaye amekufa nikiwa mtu mzima.
Mhm.
Mimi babangu alikuwa ananiheshimu, ananipenda. Kutoka utoto wangu babangu alinipenda. Hata kukiwa aje alinipenda.
Amen. Kama mzazi.
Alinipenda kama mzazi.
Mhm.
Kabisa, kitu huwa ninajivunia.
Sasa mama aliporudi na wewe nyumbani after kutoka hospitali, akapokelewa vizuri na baba akakupenda na mkaendelea. Je, baadaye mama aliweza kupata watoto wengine wa kiume ama kuliendaje?
Wakati alirudi na mimi nyumbani, akawa fadhe hata kama amempokea na mimi, watu wa familia wako wanaridhika.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
So katika hiyo harakati, mara moja mamangu alishika mimba ingine.
Mhm.
Mimi nikiwa na miezi, nikiwa ninanyonya, alishika mimba ingine.
Aha. Aha. Mhm.
Bado akarudia tu Yake Mungu ambariki apate kijana, na bado watu wa home wakaendelea kumwekea hiyo pressure bado.
Kijana. Mm. Mhm.
Bado atazaa wale wasichana na akizaa mwingine sasa, hiyo ni last chance ako nayo.
Mm. Mhm.
Akizaa msichana ni kabisa kabisa.
Mhm.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alisikia maombi ya my mom, akambariki na kijana.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati mamangu alipata kijana mwenye tunafuatana na yeye, hata wa sasa watu huuliza ni nani mkubwa kati yangu mimi na yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
'Cause nilikuwa mdogo sana wakati mama alijifungua, sababu hata nakumbuka hata kliniki huwa tulikuwa tunapelekwa pamoja na my brother.
Mhm. Mhm.
Saa zingine nakumbuka tukiwa clinic tukipimwa kilos zile za watoto, daktari alikuwa anauliza nini mathe, na mbona unasema huyu ndiye mkubwa na huyu ndiye mzito na mkubwa mwili kuliko huyu?
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa mathe anasema yeye hajui ni kwa nini.
Mhm.
Kuna kaunga mathe alikuwa anapewa katamu kazuri kakuniongeza nguvu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anaambiwa enda ukifika nyumbani hii ni ya huyu msichana, umpikie na yeye apate nguvu,
Mhm. Apate nguvu.
next month wakikuja clinic hata yeye afikishe kilo.
Mm. Mm.
Lakini sasa ajabu ni kuwa tukifika nyumbani mathe akipika nini, yani ile uji akipika alikuwa anapatia huyu kijana, huyu my brother.
Mm. Mhm. Na wewe
Mimi nilikuwa napatiwa nini sufuria ni unaelewa vile namaanisha?
mbona? Ndio.
Ile migwarusho ya sufuria.
Aha.
Hiyo ndio mimi nilikuwa naguarusha.
Aha.
So hapo nikiangalia hiyo naona hata mathe wakati alijifungua kijana ndio alikuwa anatamani sana.
Mm. Alifurahi sana.
Akili zake zote na upendo wake wote ulienda kwa kijana.
Ukaenda kwa kijana.
So hapo kulikuwa na hiyo shida.
Mhm. Mhm.
Saa zingine tukitoka kama ni kupelekwa clinic, huyu yeye amebebwa na yeye ndiye mkubwa kuniliko kimwili na kinguvu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yeye amebebwa alafu na mimi niko nyuma nitembee nikikimbia nikiwakimbiza, na unajua sasa ni wamama wengi wanatoka kliniki kupeleka watoto.
Mm. Mhm.
Nakumbuka hata kuna wakati moja nilipotea.
Mm.
Nikakaa karibu wiki sijaonekana nyumbani.
Mzima.
Tukitoka kupelekwa clinic, mimi nawafuata wamama, nao wako na mbio na wanaongea zao, na mimi huku sina nguvu hata ya kutembea vizuri, bado niko mdogo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi nikapotea, nikashindwa wameenda wapi.
Mhm.
Nilikaa kwa vijiji huko nikiulizwa mtoto kwa watu wakiulizana mtoto ni wa nani.
Kwa watu. Mhm.
Sikuwa nimejua hata kujieleza kabisa kwetu ni wapi.
Mhm.
But kuna mzee mmoja alinichukua akaenda na mimi kila jamii akitembea akiulizia mtoto ni wa nani, mtoto ni wa nani, mpaka akafika kwetu na sasa nikapokelewa na tukaendelea.
Mhm. Mhm. Sasa mlipofika, alipokupeleka nyumbani kwenu na mkafika, sasa wale wazazi walisema ulikuwa wapi?
Walisema pia walikuwa wananitafuta, hawajui nilipotelea wapi.
Aha. Wakafurahia. Mhm.
Walifurahia, wacha niseme walifurahia kuniona, nilikuwa nimepotea na sasa nimepatikana, nimerudi.
Mm. Mm. Mwana mpotevu.
Yeah, ni kama hiyo tu, ni kama hiyo ya Bible tu ya mwanampotevu.
Eh.
So tuliendelea vizuri, challenges zikawa ni mingi.
Mhm.
Mimi kukua kwangu nikapitia challenge mingi.
Mhm. Mhm.
Ushago unaelewa vile iko, alafu kuna shida ya kila aina.
Aha.
Alafu sasa mpaka ikafika wakati wa kuingia masomo.
Mm.
Sasa mimi wakati wangu wa kuingia shule, sikuweza kuingia shule na ile miaka ya kawaida ya mtoto amefikisha aingie shule.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu mimi kwetu, mimi ndio nilikuwa wa kuchunga wale watoto wanazaliwa.
Mhm.
Maana unasikia kuna watoto wanne wamezaliwa chini yangu.
Mhm.
So mimi ndio nilikuwa wa kuwashika, kuwaguza, kushughulika nao.
Mhm.
Na isitoshe kile kinafanya mimi napenda, mimi hata sasa napenda watoto sana.
Mm.
Kuzao wadogo wangu mimi ndio nilishika.
Mhm.
Alafu na bado kuna shida ingine mimi naonanga ilikuwa ni shida.
Mhm.
Mtu mwingine akijifungua mtoto awe ni auntie ama ni rafiki wa mathe, kwetu ndio alikuwa anakuja kuomba msichana wa kwenda kumshikianga mtoto.
Mm. Wewe sasa.
Na mimi ndio nilikuwa napeanwa.
Mhm.
Sasa watoto wa watu nimeshika.
Mhm.
Nakuja kuombwa kama vile unaweza ombwa chondo kama ama thamos.
Mhm.
Mimi nilikuwa nakuja kuombwa mtu akijifungua.
Mm. Mm.
Ndio nilikuwa najua sana kuchunga watoto na kupenda watoto.
Mm.
So hiyo pia ilichanganya masomo yangu kiasi, nikaingia shule kama nimechelewa.
Mm. Mm. Umechelewa.
Yeah. Na bado hata wakati niliingia shule, bado challenge ikawa ni mingi.
Mhm. Mhm.
Ndio mi huambia shetani alianza kunitafuta nikiwa kwa tumbo la mamangu.
Mhm.
Akanifuata kwa nikikua, akanifuata kwa masomo, na hajawahi niweza kabisa, na hatawahi niweza kabisa.
Mm. Amen, amen.
Na kile
Hapo tuseme amen, mtazamaji.
Amen, amen.
Amen. Mm.
Na kile kinafanya ninasema hivyo ni kwa sababu hata unasikia sasa nilichelewa, lakini bado nikaingia katika masomo.
Mhm. Mhm.
Nikasoma nursery vizuri, nikasoma class 1 vizuri, 2 vizuri.
Mhm. Mhm.
Wakati tu niliingia class 3, hapo ndio shida ya masomo yangu ilianzia.
Ikaanza.
Class 3.
Class 3, hapo ndio shida ya masomo.
Hilo ni darasa la tatu.
Sisemi form 3, nasema class, darasa la tatu.
Useme kidato, darasa. Darasa la tatu.
Hapo ndio shida ya masomo yangu ilianzia.
Aha.
Usikie shetani hapendi masomo.
Mm.
Jameni, wale mmesoma, muwe mnashukuru tu Mungu.
Amen.
Maana kuna wale tulitamani tukang'ang'ana kusoma, lakini ikawa ni shida.
Mm. Mm.
Nikiwa class 3 ilifika mahali school fees ya babangu ikaisha.
Mhm. Mhm.
Nikafukuziwa school fees na hakuna pesa nyumbani.
Mm. Mm.
Aya, uniform ile nilikuwa nimeshonewa nikiwa nursery nayo pia ikaisha.
Mm. Mm. Mhm.
Imewekwa viraka kila mahali, haina mahali pa kuwekwa kiraka. Imeisha. Nikakaa nyumbani tamu mzima nikingojea pesa zipate, nishonewe uniform na pesa ya shule pia ilipwe, zikakosekana.
Mm.
Katika ile harakati nikingojea, sisi unasikia tuko reserve. Mama mmoja alikuwa ni jirani, alikuwa anakaa Meru Town, akaja nyumbani kutembea kwao na ni jirani kwetu. Ndio alikuja kwa jamii, ndio alikuja akasema jirani yake kule amemwambia akipata msichana wa kazi ampelekee. Unasikia sasa? Sasa ndio sasa amekuja kwetu kusikia kama ataenda na mimi. Na unasikia niko class 3, naongojea school fees ipatikane.
Mm. Mm.
So tuliongea na akaongea na wazazi wangu. Tukasikizana, akanipeleka Meru Town. Nikaenda nikaandikwa na jamii ilikuwa ni ya baba, mama na mtoto mmoja. Niliandikwa mshahara wa 250 kila mwezi. Nikafanya ile kazi nikiwa class 3, na nilienda ile kazi ili nipate school fees na uniform nirudi shule.
Ukiwa class 3. Mtoto wa class 3. Mtoto wa class 3 nikitaka kufikiria ni kama mtoto wa miaka 10 na kitu.
Hapo hivyo 11 hapo.
Na saa hiyo umeandikwa yaya kubeba mtoto.
Si ndio? Kubeba mtoto, kupikia mtoto, kulisha mtoto, kufua manguo za huyo baba, huyo mama, kazi ya nyumba yote.
Mtoto.
Sasa nikaajiriwa na mshahara
Haya basi endelea. Sitaki kusikia husuni lakini endelea.
ni 250 kwa kila mwezi.
Aha. Eh.
Na nilifanya kazi kwa hiyo nyumba miezi 3.
Mm. Mm.
Sasa nikaona hii pesa ya miezi 3 naweza rudi nyumbani nikashona uniform, nikalipa school fees, niweze kuendelea na masomo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini sasa shida ilikuwa ati pesa nitapewa nikienda nyumbani.
Mm. Mhm.
Sasa wakati ilifika naenda nyumbani, nilipatiwa pesa ya miezi 2.
Mm. Mhm.
Nikakaushwa pesa ya mwezi moja.
Mwezi mmoja.
So nilipatiwa 500 na nilifaa kupatiwa 750.
Mhm. Aha.
Nikapatiwa 500.
Mhm.
Akasema hizo zingine atatuma ule mama alinileta kwake.
Mhm.
Mpaka wa leo saa hii unaniona hapa bado haijawahi fika.
Bado haijafika, bado inakuja.
Hapana, wewe acha hiyo. Hiyo mimi Mungu hiyo hata ashanilipa kwa njia ingine.
Mungu atakulipia na njia nyingine. Na wakati niulize tu swali, wakati ulipatiwa zile 500 ukarudi nyumbani.
Yeah.
Sasa uliporudi nyumbani uliendelea na masomo ama hiyo ingekuwa ni school fees ama iliendeleaje? Masomo yaliishia hapo ama?
Nashukuru Mungu kwa sababu wakati huo kila kitu bei ilikuwa chini.
Mhm. Mhm.
So hiyo 500 ilimanage kunishonea uniform, kandress, kalikuwa ni kandress.
Aha. Wa. Mm.
Hiyo pesa ilimanage kunishonea kandress, alafu na ikanilipia school fees.
Kadress. Mhm.
Na ile mia ile tano na ikabaki ingine, nilinunua skati ya red ya mtumba, ilinisafu kwa muda mrefu sana.
Mia ile tano na ikabaki pocket money. Mm. Ehe. Ehe. Eh.
Skati nilipenda sana.
Mhm.
So ilibaki wewe.
Mhm.
Nilifanya kazi hiyo miezi hiyo 500.
Mhm.
Wacha niseme sasa, wakati nilitoka kule nikarudi nyumbani, hata kama nilishona hiyo uniform na nikawa niko na school fees, kulikuwa na shida sana.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kwa walikuwa nasema ningojee mwaka ingine.
Mhm.
Lakini nashukuru Mungu nilirudi nikahurumiwa, wakaona huyu msichana ni kukua anakuwa.
Mm.
Nikakubaliwa mimi nikasoma tu tamu ya mwisho peke yake.
Mhm.
Kwa tamu ya kwanza ndio ile ilipotelea nikingojea, ingine ndio hii nimekuwa kazi ya nyumba, sasa hii ndio nimerudi.
Ilipotea. Mm. Kasi ni ya mwisho.
Ya mwisho tu, tamu ya mwisho ndio nilisoma.
Oh. Ukasoma.
Nashukuru Mungu nilikuwa mwerevu.
Amen. Amen.
Nilipita vizuri na nikawa naweza enda class 4.
Mm. Mm.
Hiyo mwaka ikaisha nikaingia class 4.
Mm.
Wakati tu ninaendelea na kusoma sasa vizuri, shida ingine ilitokea.
Mhm. Mhm.
Oh. Wakati huo ndio nakumbukanga shida ya kwanza sasa yenye naweza ita shida.
Mhm. Mm.
Lakini nashukuru tu Mungu maana aliondoa.
Mm. Mm.
Nikiwa naendelea na masomo sasa niko class 4.
Mm.
Nilikuja nikagonjeka wiki ya kufanya mtihani. Wakati niligonjeka nikafanya mtihani kama niko mgonjwa. Wakati tulimaliza huo tu mtihani hivyo, nikaomba ruhusa nikaenda nyumbani kukiwa on Thursday. Na siku mbaya vile nilikuwa naumwa tu na kichwa na tumbo. But venye nilienda nyumbani nikalala, kukiwa kesho yake Friday, usiku kama tumelala, usiku wa saa 9, niliota ndoto. Ndoto yenye sijawahi kusahau mpaka wa leo. Nikaota nikaona tumekufa tukiwa watu watatu. Nikaona tukiandaliwa mazishi, ikipangwa vizuri. Mimi nimelelewa Catholic. So father ndiye alikuwa anakuja aongoze ibada ama misa.
Misa.
Alikuwa anaitwa Father Topo, tulikuwa tunampenda sana, wa kutoka India. So nikaona vile inaandaliwa vizuri. Sasa nikaona siku ya mazishi imefika. Nikaona mung'ang'ano, wanaulizana, maana wanazikwa wote siku moja, ni mgani anazikwa wa kwanza, na ni watu wa kijiji kimoja. Tuanzie huyu kwao ni chini, tukuje wa katikati, tumalizie na Diana, ama tuanzie na Diana, tukuje kwa huyu mwingine, tumalize na ya chini. Maana kwa hao watatu mimi nilikuwa mmoja wao, wale niliona tumekufa. Katika ile mng'ang'ano nikaona father yeye ndiye amesema tutaanzia na Diana, maana yeye ndiye ako upande wa juu, ndiye tutazika wa kwanza, alafu ndio nizike hao wengine. So mazishi ikaanza, nikaona father amekuja, watu wamejaa kwa boma na nimekufa.
Na wewe umekufa.
Nikaona kaburi, nikaona shimo mahali imechimbwa, nikajiona hata niko kwa sanduku, nikaona father ameanza misa vizuri. Sasa wakati father alisema, unaona sasa misa ikiendelea, ibada ya mazishi ikiendelea, kuna mahali inafikanga inakuwa ni sasa sanduku iko na mwili, sasa iwekwe kwa shimo, sasa kwa kaburi. Wakati alisema wale sasa wale wachukue waweke hapo, hapo ndio niliona nimegonga sanduku. Kugonga sanduku nikaona watu wanakimbia. Na mimi sasa ninashangaa kwa nini watu wanakimbia. Nikiwa katika mshangao, kwa nini watu wanakimbia, naona wanakimbia, hapo ndio ndoto yangu ilikatikia. Ndoto ikaisha. Wakati niliamka kwa ile ndoto, nilipata my sister mwenye ni first born kwetu. Tulikuwa tukilala na yeye kwa kitanda kimoja. Nilimpata kama anapiga nduru, akisema, "Hey, mam, mam, kujeni, anakufa, anaisha." Mara moja mamu akakuja pamoja na my father, wakapata kweli ni kuisha ninaisha. Nimegonjeka serious na sikuwa serious, ni kuisha ninaisha. Mara moja wakaita watu wa jamii, wakaitana kwa kijiji. Kijiji yetu nilikuambia ilikuwa na umaskini mwingi sana. Hakuna mtu alikuwa na kagari ama nini. Mzee mmoja tu ndiye alikuanga na baiskeli kwa kijiji yetu.
Baiskeli.
Baiskeli. Sasa yeye ndiye alienda kuitwa pamoja na baiskeli yake, maana bado yeye ndiye alikuanga anajua kuendesha hiyo baiskeli. Akakuja usiku na hiyo baiskeli yake. Sasa ni kusukumwa. Sasa ikabidi mamangu aende kama amenishikilia, huyu na yeye amesukuma baiskeli. Mamangu na mayanti mwingine na yeye kama wamenishikilia. My father na wazee wengine na watu wengine wengi wako nyuma, maana ilikuwa ni usiku, wa mama hawangewachwa waende peke yao. Tukafika kwa market ile iko karibu inaitwa Magutuni. Wakati huo nao gari ilikuwanga inaondoka moja ya kwanza asubuhi na mapema ikielekea 6, ingine itaenda kesho tena asubuhi.
Asubuhi kabisa. Ingine ni kesho. Kesho.
Hakukuwa na magari za mchana. So tulienda tukafika stendi tukapata ijafika masaa yake, tukaingoja kidogo ikafika. Bado mimi ni kuisha ninaisha. Mara moja gari ikakuja, nikakimbizwa Chogoria Hospital. Mara moja nikaenda nikapatiwa kitanda, nikalazwa. Kulazwa hospitali, mamangu akarudi nyumbani na ule mayanti walifika na yeye hospitali. Maana wale wengine walirudia pale kwa market sababu ya transport. Hawangeweza kunipeleka wote. So wakati nilibaki Chogoria Hospital, vile naendelea kutibiwa, kupewa madawa, ndivyo naendelea kugonjeka. Nikitafutwa ugonjwa haipatikani, lakini naendelea kukonda, naendelea kusikia niko mgonjwa zaidi. Nikaendelea kuzidiwa na ugonjwa haipatikani, lakini kichwa na tumbo ndizo zilikuwa shida. Sasa wakati tu my mom na yeye alirudi nyumbani, sasa hiyo hiyo tu siku kufika nyumbani alipata babangu na yeye ameparalyze pande moja.
Siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo babangu hakuja kuniona hospitali, maana na yeye alikuwa anapinduliwa nyumbani. Hiyo hiyo tu wiki.
First born yetu na yeye akarukwa na kichwa, akarukwa na akili, akawa ni mwenda wazimu. Sasa ikawa mamangu ako na kibarua kigumu. Yeye ndiye anakuja Chogoria Hospital kuniangalia, na ni mbali, ni mbali, na bado ako na mtu nyumbani ameparalyze, ana mume wake baba yetu, ni kumpindua, ni kumfanyia, ni kumuosha, ni kumlisha, ni kumfanyia kila kitu pale, na bado yeye ndiye anakimbizana na huyu mwenda wazimu.
Kukuangalia mume wako. Oh.
Na bado kuna wadogo wetu sasa wako hapo wengi
Wanahitaji tena huduma zao.
wanahitaji huduma za huyu mama. Aki mimi ushukuru tu Mungu kwa sababu ya mamangu, maana wakati huo alipitia shida kubwa, huzuni, lakini alisimama kama mwanamke na alifanya yani hizo shughuli zote alikuwa anashughulika na zote. Ikafika mahali akawa ameuza tukuku nyumbani, angalau awe anapata hata transport ya kuja kuniangalia. Tukuku tumeisha, ameuza kambuzi, ameuza ng'ombe, ameuza kila kitu sababu ya mashida pale. Iliendelea hivyo, lakini nashukuru Mungu, wakati mmoja akiwa tu katika hiyo hali ya hizo shida zote, mama rafiki yake akampatanisha na mama alikuwa muombaji sana wa huko sasa karibu na Chogoria Hospital. Unajua sisi hatukuwa tunajua kama kuna kuombewa. Sisi tulikuwa tunajua tu mambo ya misa peke yake, na misa ni ya Sunday. So hiyo ndio maombi tulikuwa tunajua hata mamangu. So katika hiyo harakati alionyeshana na mama wa maombi. Mama ameokoka, sisi hatukuwa tunajuanga wokovu ni nini. Sasa mamangu akawa wakati anakuja Chogoria kuniangalia, wanaomba na ule mama. Wanaomba, wanaomba hivyo hivyo. Alipitia hiyo shida kwa muda mrefu sana. Nakumbuka kuna wakati mmoja alikaakaa bila kupata transport ya kuja kuniangalia. Jirani yetu mmoja katoto kake kalikuwa kamelazwa huko huko Chogoria pia. Sasa akaambiwa kama ataenda kukaona akuje akiniangalia pia alete ripoti ya vile alipata nikiwa. Wakati alikuja kuna mahali alikuwa amezoea kunipata patanga kwa ile ward. Kuja
Huyo mama sasa.
hata ni mwanaume alikuwa anakuja kuona mtoto wake. Sasa wakati alikuja kwa ward ile najua atanipata akanikosa, alijaza aka mtu maana kanakondanga kila siku na ugonjwa yake inazidi kila siku, kanapelekwa kwa zile ward za wale wanaisha. Unaona? So kameisha. Akauliza wale wamama walikuwa kwa ward pale na watoto wake. Sijui ile answer walimpatia. But ile ripoti alipeleka kwetu kwa mamangu ni ya kwamba alipata nimekufa.
Ni ya kwamba umekufa.
Alipata nimepelekwa mochari. Watu wakalia kwa jamii, kwa familia, watu wakahuzunika, lakini mamangu akasema amini kama nimekufa. Akasema kesho yake hata kama hana fare atarauka kuja mguu, aone mwili wangu ndio adhibitishe. So mamangu alirauka asubuhi na mapema, akatembea mguu.
Na mapema mpaka Chogoria.
Na wacha nikwambie ni mbali. Alitembea mguu. Wakati alifika Chogoria kabla aingie hospitali, akapitia kwa ule mama wa maombi. Wakati tu alifika kwa ule mama wa maombi, kile yeye sasa alirudi kunipea story. Ule mama wa maombi vile tu alimuona, alimwambia mama, wacha kustuka. Ni nini inakusumbua? Mamangu akastuka, unaona ile kuhuzunika. Kabla hajamjibu, ule mama alikuwa mnabii wa Mungu. Akamwambia mama, mtoto wako hajakufa, bado mimi naona roho yake inadunga. Inadunga ni nini nakustua? Akamuuliza mtoto wangu ako uhai? Mamangu akaambiwa yeye niko. Sasa pale wakaomba. Kuomba kile vile mamangu aliniambia, ule mnabii mama wa maombi anaitwa Joyce, akamwambia ukienda kifika hapo karibu na hospitali nunua soda ya Fanta. Ukinunua soda ya Fanta iombee ombi la Baba wetu uliye mbinguni. Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Unajua sasa huu mama wa maombi alijua mamangu hakuna maombi ingine anajua.
Hakuna ingine.
Unajua sisi tumelelewa kule Catholic, so maombi hiyo ndio tunajua sana.
Ni kweli.
So hiyo ndio aliambiwa aombe mara tatu, alafu aniletee nikunywe. Mamangu akaniambia alienda akanunua hiyo soda, akajificha mahali, akaomba Baba wetu uliye mbinguni mara ngapi?
Mara tatu.
Akiwa amenyenyekea kabisa vile alikuwa ameambiwa. Akakuja hospitali, alinipata, akashangaa, akafurahi.
Ndio akaaminiana kabisa na ule mnabii sasa.
Nataka kuuliza swali. Ndio yule mtu aseme ya kwamba umekufa, alienda akakukosa ama ilifanyikaje? Ulikuwa umeenda msalani ama ilifanyikaje?
Nilikuwa nimebadilishiwa ward kwa sababu mara nyingi nakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa nabadilishiwa ward, napelekwa kwa ward ya wale wanaisha, wale sasa ni dakika za mwisho mwisho za lala salama, wakate roho wapelekwe mochari.
Mhm. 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 Mhm.
Mara nyingi nilikuwa napelekwa kwa hizo ward. Nakumbuka nilikuwa naingizwa tu hivi dakika 2 3, naona mwenye ako next kwangu yeye amekufa, amefunikwa na hizo mashuka, amewekewa hiyo. Mimi nikikaakaa pale napata nguvu.
Wakati ule ulikuwa miaka ngapi?
Nilikuwa kitu 13 years.
13 years.
Yeah. Lakini mimi nakumbukanga story yangu nikiwa mdogo zaidi.
Sasa mama yako wakati alipofika akakuta ya kwamba alijuaje, alikuonaje? Kwa sababu lazima kuna mahali alikuwa, kuna ward ambaye angekukuta. Alijuaje? Alithibitisha aje ya kwamba haujakufa ama alikuonaje?
Sasa vile ilikuwa, mimi mara nyingi wale walikuwa wamezoea kuja kuniona hospitali, walikuwa mahali waliniacha jana ama juzi wakinikosa, wanaulizia nimepelekwa wapi, nimepelekwa wapi.
Mhm. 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 Wanaulizia, aha. Yule hakuuliza, yeye alipeleka tu ripoti akajaza.
Sasa yeye hakuuliza, yeye alijaza tu, yeye aliongea tu na wale wamama wako kwa wodi wako na watoto wadogo, hakuuliza daktari.
Aha, aha, aha. Mhm.
Unaona sasa?
Mhm.
Na kusema kweli nilikuwa nabadilishiwa wondi sana nikipelekwa kwa wao wanaisha nikiwaangalia, mimi nikipata nguvu.
Mhm. Ukapona sasa.
So mamangu yeye alikuja pia akapata siko pale, lakini akaulizia, akaonyeshwa mahali niko.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio alikuja akakaa na mimi, akaninywesha ile soda, nikakunywa ile soda.
Mhm.
Kunywa ile soda, mamangu alikuwa ameambiwa na ule mama wa maombi, akinipata akitoka hospitali apitie pale tena kwake kanisani.
Mhm. Mhm.
So aliniacha, akaenda akaambia ule mama nimekunywa soda. Ule mama akamwambia hata kesho usijisumbue kukuja hospitali.
Mhm.
Mama uende upumzike, usijisumbue.
Mhm.
Mtoto wako ako sawa na atapona.
Mhm.
So kesho yake mama hakukuja na hakuna mtu alikuja.
Mhm. Mhm.
But nayo hiyo kesho yake, ule kuna daktari aliingia kwa wondi yenye nilikuwa, daktari mzungu, akakuja akiongea kizungu yake, akiuliza huyu mtoto ni nini mbaya na yeye?
Mhm. Mhm.
Shida yake ni nini? Mbona amekaa hii hospitali sana? 'Cause nilikaa Chogoria miezi 3.
Hospitalini?
3 months. Hakuna ugonjwa, lakini nagonjeka, nafinyika kila siku na ninakonda kila siku. Mi kuna wakati memory yangu ilikuwa inapotea, alafu tena inarudi. Kuna wakati nilikuwa naenda kwa choo kujisaidia, sasa choo za hospitali. Nikiescort tu hivi nijisaidie, sitaweza kuinuka. Mpaka wakati mtu mwingine atasikia kwenda haja, akuja kwa choo apate kuna mtu ameshindwa na kuamka, ye mwenyewe aniinue. Ndio sasa niweze kurudi kwa ward. Nilikuwa nafinyika kila siku.
Samahani, lakini Mungu ni mwema,
Mungu ni mwema kama ni mimi.
Mungu ni mwema. Sasa ukapona, ukatoka hospitali.
Oh. Sasa wacha nikwambie, ile soda na yale maombi iliombewa ndio ilifanya kazi.
Mhm. Mhm.
Ndio maana nasema watu waendelee kuamini maombi.
Mhm.
'Cause after nimekunywa ile soda na madhe amerudi nyumbani.
Mhm.
Kesho yake ule mzungu nakwambia alikuja kwa ward.
Mhm.
Akauliza nini mbaya na huyu mtoto, ameishi huku sana.
Mhm. Mhm.
Yeye ndiye aliamulisha nipelekwe theater. Nikiwa mtoto wa 14 years.
Mhm.
Akasema mtoto apelekwe theater, aonwe hiyo tumbo, analia tumbo.
Mhm.
Ni nini mbaya kwa hiyo tumbo ama ni kitu gani iko kwa hiyo tumbo?
Mhm. Mhm.
Mara moja nikapelekwa theater hata bila kuwekewa saini na mtu wa familia.
Mhm.
Nikapelekwa theater, tumbo ikapasuliwa hapa juu, wakaangalia, hawakupata kitu, wakashona tena na nikarudishwa kwa ward. Lakini vile nilipasuliwa nikarudishwa kwa ward, hapo ndipo nilianzia kupona. Hata mimi nakumbukanga hapo ndio nilianza sasa kupata nguvu, kusikia nikipona.
Amen. Amen.
Sasa hiyo siku ndio mamangu hakuja. Kesho yake akija, alipata mtoto wake ni kidonda ya tumbo ako nayo anaponyesha. Lakini hata yeye akapata, sasa niko at least.
Umenawiri kiasi.
Yeah.
Mm.
Sasa hapo ndio nilianzia kupona. Nikaanza kupona. Hivyo hivyo nikapona.
Ukapona, ukarudi nyumbani.
Nikiwa sijapona kabisa, daktari wakasema huyu sasa ataenda kuponea nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sasa mamangu akaja akaambiwa aorganize vile atanitoa hospitali.
Mhm.
Bill ilikuwa kubwa, miezi 3. He, na Chogoria ujue si hospitali ya Kanjo. Ah ah. Bill ikawa iko kubwa sana.
Kukawa hakuna pesa, tuvitu tuote nyumbani tuliuzwa. Sasa mamangu akaongea na madaktari huko akasema yeye hana kitu. Mungu alitenda miujiza na Mungu ni wa miujiza.
Amen.
Kwa sababu mamangu aliambiwa enda uambie babake akuje ndio aweke sign ati ametoa mtoto wake hospitali bila pesa, sababu hana pesa. Maana baba
Kichwa cha nyumba.
ndiye kichwa cha mboma. So alafu unaona wakati nilitoka theater nikaanza kupona, babangu vile alikuwa ameparalyze nyumbani, na yeye hapo ndipo alianzia kupona.
Amen.
Sistangu huyu mwenye alikuwa amerukwa na kichwa ndio akili zilianza kurudi. So vile nilianza kupona huku hospitali, nao nyumbani ndivyo walianza kupona. So mimi huona mimi ndio nilikuwa nimeshikilia hiyo kamba. Ningekufa wangekufa. Lakini juu nilianza kupona nao wakaanza kupona. So wakati mamangu aliambiwa hivyo, babangu alikuwa amepata kanguvu kidogo venye anaweza tembea, akafika stage, akaingia gari, akashuka tena akatembea, lakini akiwa na ile kijiti ya kujishikilia. Nakumbukanga alikuja hospitali akiwa na hiyo kijiti ya kujishikilia. Anakuja tu kuweka saini. Ni Mungu alitenda miujiza. Akakuja akaweka saini, aende na mimi nyumbani. Sasa babangu after kuweka saini, yeye akaambiwa na daktari, sasa si upatie msichana wako manguo zile umemletea muende nyumbani. Babangu, unajua kawaida ya wanaume, akauliza, ala, kwani alikuja huku uchi? Kwani alikuja kama hana manguo? Kwani zile alikuja nazo ziko wapi? Si avae hizo. Daktari akamuuliza, kwa miezi 3 unatarajia zile nguo alikuja nazo ziwe bado ziko huku? Sasa zilirudi nyumbani kitambo, huku anavaanga za hospitali. Babangu njuu hakuwa mtu wa kuongea sana, alikuwa mtu wa kumaliza maneno. Akaambia daktari, ni sawa, wacha basi abaki, ile siku nitapata fare tena nitamkujia. Daktari wakainua mikono wakasema, hatubaki na Diana huku, hatubaki na yeye, unaenda na yeye.
Na nguo za hospitali.
Sasa babangu akapatiwa makaratasi zingine, mafomu zingine, jaza hizi ya kwamba umeenda na manguo za hospitali na utarudisha, umeenda nazo tarehe fulani, utarudisha tarehe fulani. Babangu mara moja chi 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 akaweka saini. Wacha nikitokea kwa ngeti ya hospitali nilikuwa naangaliwa kama picha, sababu hizo manguo ni zile mrefu za white na ziko na mastamp, Chogoria Hospital, mgongo huku kila mahali, mbele nyuma, Chogoria Hospital, Chogoria Hospital, hizo mastamp. Alafu ni nguo hizo za white
Karibu waseme ya kwamba ni kufufuka umefufuka.
alafu sasa ni hizo za white sasa, alafu niko sasa kamtu kembamba kama hivi kakijiti.
Maana walikuwa na hiyo ripoti ya kwamba ulikufa.
Nilikuwa kamtu kembamba keusi, akana sura, akana rangi, na ni kembamba zaidi. Na tena nikamtu bado kanatupa memory. Nilitembea tu kwa njia kama naangaliwa na watu. Nikafika nyumbani. Kufika nyumbani nakumbuka watu wetu wengi sikuwa nawakumbuka. Even my brothers. Nilikuwa nashindwa, hao watu naona nimeshawaona. Ni wapi? Njuu akili ilikuwa ishiki hivi, inakuja inaenda.
Unatupa network.
Nilikuwa natupa network. Hivyo hivyo vile niliendelea kukaa nyumbani, akili yangu ikaanza kurudi. Ikarudi mpaka ikarudi yote, na nashukuru Mungu. Huo mwaka ukagonga. Hivyo.
Ikaisha hiyo.
Hiyo mwaka ikaisha hivyo.
Sasa baada ya hiyo.
Sasa baadaye ikawa sasa ni nirudi shule. Sasa ile hii mwaka imeisha sasa. Ikawa sasa ni nirudi shule. Kwa zile wakati niligonjeka ilikuwa ni first term mwisho. Sasa hizi term zingine mbili sasa ni za kurecover, kurudisha network, unaona hivyo. So ikawa hiyo mwaka ingine ndio narudi shule. Kama kawaida na kama mtoto mzuri nikarudi shule. Nikaanza masomo tena upya.
Sasa class 4.
Ilibidi sasa nirudie class 4, nikarudia class 4. Nikasoma, nikaendelea na masomo vizuri. Niliendelea vizuri sasa hapo bila shida mingi nini. Ilifika mahali penye sitakwambia ni wapi kwa sasa. Nitakuja kukwambia wakati mwingine. Nilisoma, lakini ilifika mahali tena bado school fees ya babangu ikaisha tena nikiwa sijamalizia. School fees ikaisha tena na uniform ikaisha tena nikiwa bado sijamaliza masomo. Usikie, shetani yako anataka nisome. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata wale hatukufikia masomo mahali tulitaka, bado tunakaa vizuri kwa neema ya Mungu.
Kuna jambo, kuna kila mmoja ako na jambo.
Kwa neema ya Mungu. Mimi nasemanga maisha yangu ni neema tu ya Mungu.
So wakati huo sasa wenye school fees ya babangu iliisha tena, nikakaa nyumbani tena term ingine, bado nikingojea hii school fees ikakosa kupatikana. Mwalimu wangu jirani yetu nyumbani na ni wa familia. Sasa wakati aliona sisomi na term imeisha, yeye sasa aliniajiri kazi ya nyumbani kwake. Sasa na tulikuwa tunasoma na mtoto wake darasa moja. Sasa yeye akaniajiri kwake niwe ninawatunza yeye na mume wake na watoto wengine. Na bado kazi ya shamba. Huyo alinipatia kazi nyingi hata ya shamba. Namaliza ya nyumbani naenda ya shamba.
Mwalimu.
Alikuwa ni mwalimu wangu wa science na ni jirani yangu na tena ni relative, ni mtu wa familia yetu. Aliniajiri hizo kazi zote za nyumba, za shamba hivyo. Na akaniajiri 400.
Kwa hivyo unajua kulima.
Kulima, nipatie nini jembe ama panga uone. Akaniajiri 400 kwa mwezi. Nilifanya kazi kwake vizuri. Kama naendelea kufanya kazi kwake, hapo ndipo nilifanya mahesabu zangu. Nikaona sasa nisifanye mahesabu ya kurudi shule. Nikaona inasumbua, vile inakatika katika. Na bado hapa kuna wadogo wangu wanataka tu haya masomo. So mimi nikiwa pale nikafanya mahesabu nikaona ni vizuri nijue sasa vile nitasaidia wazazi wangu kusomesha wadogo wangu.
Aha. Aha.
Tusije tukawa sisi wote ni hivi hivi.
Mhm.
So zile pesa nilipata kule nilisaidia, nikalipia hata wenye walikuwa wamefukuzwa na kutimiza mahitaji ingine ya nyumbani, nikasaidia mama ama wazazi wangu nikawasaidia.
Mhm. Ulifanya miezi ngapi?
Pale kwa ule mwalimu nilifanya kazi hapo kwake miezi 6.
Ulithukuma, ulipata pesa.
Nilidhokoma, nilipata pesa, nilidhokoma. Lakini sasa unasikia sasa ni za kusaidia wenzangu. So ikafika mahali nikatoka kazi kwake, nikarudi nyumbani. Mwezi mmoja tu kukawa kuna anko yangu na yeye akaja. Akasema anti yetu mwenye ako Nairobi anataka mfanyikazi.
Mm.
Sasa ikawa sasa ni niende. Mimi nikafurahi kujua kusikia ninakuja Nairobi.
Mhm.
Nikajaza. Nikakuja nikaletwa na huyo my uncle.
Mhm.
Kwa anti yangu akaniajiri. Kwanza akaniandika 500 kwa mwezi.
Mm.
Na sasa bado ninaendelea kupanda kiwango.
Unapanda ngazi.
Kule kwa kwanza kulikuwa 200.
Mm. Na 50.
Nikakuja kwa kulikuwa 250.
Mm.
Hapa nikakuja kwa 400. Sasa imefika 5.
Sasa imefika 5.
5 kama imeshikana.
Mm.
Nilikuwa nasikia.
Ni pesa nyingi.
So nikafanya kazi kwa huyo my aunt. Hakuwa ananipeleka vizuri.
Kwani hakuna mahali ulianguka kwa mikono safi, mikono mizuri?
Wacha tu niseme ukweli wacha tu niseme ukweli na my aunt, maana najua utaona hii video. Wacha tu niseme ukweli, hakunitreat vizuri. Hakunitreat kama mtu mwenye anajua. Kulikuwa na mateso. Na alikuwa na mtoto mmoja. Tuliendelea vizuri, kazi ikawa ni mzuri, nikang'ang'ana, nikitumania mamangu pesa, zingine nikiweka. Mimi nakumbuka kwanza ile kitu inanifurahishanga. Mwezi wangu wa kwanza kwa huyo my aunt, ule mshahara nililipwa, nilinunua Biblia yenye siwezi kumbuka nilinunua pesa ngapi. Cause nilikuanga natamani sana Biblia, hata sijui nitaisoma aje. Nilinunua Biblia, nikanunua nguo yangu, na sikununulia my mom nguo, lakini my father nilimnunulia babangu nguo na nikamnunulia blanketi. Maana nilikumbuka nikitoka nyumbani blanketi yake kalikuwa kameisha na hakuwa na njia ya kupata pesa aweze kununua kengine. So nilifanya mahesabu vile babangu anasikia baridi, nilimnunulia blanketi na mshahara yangu wa kwanza nilimanage hizo vitu. Nikaendelea vizuri, pesa zingine nikawa nawatumania nini kusomesha wengine. Kile kilifanya nikatoka kwa huyu my aunt, maana nilikuja nikatoka. Ushamba ni kitu mbaya. Ndio sasa ndio nilitoka nyumbani nikiwa sijui chochote, ile mshamba tu wa kabisa.
Hey.
Alafu venye nilikuja kwa huyu my aunt ni kufungiwa kwa nyumba.
Mm.
Hakuna kwenda soko, hakuna kwenda wapi, ni kukaa tu kwa nyumba, kazi za nyumba. Mtoto analetwa kwa geti na gari ya shule unamchukua hapo. So atakuingiza kwa gari yake on Sunday, muende kanisa na murudi. Wewe hiyo ingine ni ukae kwa nyumba. Hata ukionekana nje ukiota jua, ataambiwa ulikuwa nje. Na hiyo ni kelele, na hiyo ni makofi. So hiyo ndio ilikuwa shida yangu. Na ujue sasa nikitoka nyumbani hata watu wengi wa ushago hata wale wamesoma hata Kiswahili hawajuangi kuongea. So kuongea Kiswahili kwangu ilikuanga ni shida.
Hata hiyo ndio ilichangia sana nikaacha hiyo kazi.